Ubunifu ni ile hali ya kuyaendeleza mawazo chanya na kuyafanya yafanye kazi katika namna yenye kuleta tija na hamasa zaidi. Kwa maneno mengine, tunaweza kusema ni ile hali ya kufikiri nje ya boksi na kuyafanyia kazi mawazo kwa namna tofauti na zile zilizozoeleka na hadhira au jamii kwa ujumla. Ile nguvu ya maono au mawazo iliyo nyuma ya ubunifu ndiyo inaitwa concept. Concept ni mawazo tofauti tofauti au mawazo ya jumla yanayoweza kuwa akilini, katika matamshi au fikra, na kupitia mawazo hayo ndipo linajengeka wazo kuu linaloweza kufanyiwa kazi. Linapokuja swala la graphics designing au digital content production kwa ujumla, concept ni kitu cha muhimu sana kwa sababu final design yako au final product yako itategemea sana na nguvu au udhaifu wa concept ulionayo. Kitu gani kinafanya concept kuwa na nguvu au kuwa dhaifu? Kama unahitaji concept yako iwe na nguvu, ni muhimu kuichukulia serious, kuifanyia utafiti na upembuzi yakinifu, na pia ni muhimu kufikiri kwa kina namna mapokeo yake yatakuwa kwa mteja na hadhira kwa ujumla. Wazo linapokuja akilini mwako, jaribu kuligawa katika maswali ya nini nahitaji kufanya, kwa nini, lini nifanye, na kivipi au namna gani naweza kufanya, na kujaribu kutafuta majibu ya maswali yako katika nyanja tofauti tofauti. Pia kutafakari kwa kina matokeo chanya na matokeo hasi yanayoweza kupatikana katika hayo maswali yako. Baada ya hapo, ni rahisi kupata concept yenye nguvu na inayoweza kukuongoza kupata final product nzuri, iwe ni graphics designing, tangazo, short film au content nyingine tofauti. Udhaifu wa concept unaweza kuja kutokana na kukosa vitu vya msingi kama vile kukosa maswali ya kujiuliza kabla ya kuanza kuendeleza concept yako, kuto kufanya utafiti juu ya concept ulionayo, kukosa utulivu, umakini na kutoichukulia serious concept ulionayo. Lakini zipo namna mbalimbali za kupata concept nzuri linapokuja swala la content production, kama vile kutazama mazingira na vitu ambavyo vinakuzunguka kila siku. Na hii inaweza kuwa katika mazingira uliopo kila siku au kutokana na kutembelea maeneo tofauti tofauti, iwe ni ndani au nje ya mji. Kutembelea vyanzo makini kama kurasa na tovuti mbalimbali zinazohusu masuala ya graphics designing na content production kwa ujumla, kama vile Behance, Pinterest, Dribbble, Vimeo na nyinginezo nyingi. Pia unaweza kupata concept kwa kuongea na watu na kuuliza juu ya mawazo ulionayo na kitu unachohitaji kufanya, iwe ni katika masuala ya kusanifu picha, yani graphics designing, video production, tangazo au short film. Wakati mwingine tutaweza kuchimba zaidi kuhusu concept, lakini leo ningependa tuishie hapa. Tumeangalia power of concept au nguvu ya mawazo na namna ilivyo na mchango wake katika kazi za ubunifu. Hello, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zitakapowekwa katika chaneli yetu. Kama una swali, mchango au chochote chenye kujenga, please tuandikie katika comment. Pia usisahau kulike na kushare ili tuwafikie watu wengi zaidi. Kwa niaba ya timu nzima ya LanternMood, niseme Ramadhan Karim kwa ndugu zetu Waislamu waliopo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Langu jina Hans Magoyo, motion designer kutoka LanternMood Studios.